Mtazamaji wa Kitunda Online TV. Leo tumetembelea hapa kata ya Tutuo na hapa tuko katika eneo ambalo kuna mwananchi mzalendo Tanzania mwenye uchungu na taifa lake na watoto wa Tanzania ili waweze kupata elimu. Amejitolea eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule. Eneo hili kama unavyoliona ametoa, ni eneo kubwa sana, linakwenda mita 500 na huku mita 500 kama unavyoliona, ni eneo pana, lakini tayari na wananchi wameitikia, wameshaanza jitihada za kufyatua tofali kama unavyoziona, lakini wamebeba kokoto, wamebeba mchanga na tayari ratiba ya ujenzi wa shule hii inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mwananchi huyu anaitwa Saidi Katimle na tunakwenda kuongea naye tuone nini zaidi ambacho kimemvutia au kimemtoa kimoyomoyo kwamba sasa mimi nijitolee eneo hili, na tutakwenda kumhoji ili tusikie nini anasema.
Mimi bwana nimefurahi sana kwa kufika kwenu ili kutoa maoni yangu.
Ndio. Sawa.
Nashukuru sana rais wetu mpendwa, mtu wa watu.
Naam. Ndio.
Mimi ambayo maoni yangu sana, naomba serikali itupe nguvu, itupe ushirikiano kwa kazi ambayo wamejitolea wananchi na kuwaunga mkono.
Ndio. Sawa sawa.
Nashukuru uongozi wa mama yetu Samia, yaani namuunga mkono masaa 24, natoa pongezi na Mwenyezi Mungu ambarikie.
Asante sana. Lakini mzee, tumefurahi sana kuja kuona eneo hili na tumeona kuna vifaa mbalimbali, tofali zimefyatuliwa, kuna kokoto pale.
Sawa sawa.
Kitu gani kilikuvutia mpaka eneo hili ukajitolea ili kuja?
Kilinivutia kitu kuunga mkono ijili ya watoto kuwapa eneo wajenge shule, shule ya msingi.
Shule ya msingi? Labda nikuulize swali lingine kwamba eneo hili unaweza kujua kwamba serikali ilisha, labda viongozi walishawatembelea hapa kuja kuangalia?
Viongozi walitembelea na nikawapa hati kwa moyo mmoja, na familia yangu wakatoa pongezi na wananchi wakafurahia, wakapiga na makofi.
Nini mwitikio wa wananchi katika kazi ya kujitolea yani katika eneo hili?
Mwitikio, wametoa mchango na wakaungana na kufanya kazi na kufyeka na kusafisha na kuanza kufyatua tofali.
Kwa tofali hizi wamefyatua wananchi kwa majitoleo.
Wamefyatua wananchi kwa majitoleo. Kwa hiyo naomba serikali na yenyewe ijaribu kutuunga mkono.
Na ndani katika harakati hizi za ujenzi wa ufyatuaji matofali, kufyeka eneo, serikali imeshaunga mkono katika juhudi hizi?
Imeunga mkono na nawashukuru sana viongozi wa wilaya, na wenyewe viongozi wa wilaya wanaweka changamoto kubwa bwana, paka mheshimiwa wetu mbunge na yeye anatoa mawazo ya kusema na mimi niko mkono kwa mkono.
Asante sana.
Sitawatupa wananchi wangu mpaka siku ya mwisho.
Mzee huyu amevutiwa na kasi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa ujenzi wa madarasa, vyumba vya madarasa, sekondari, shule za msingi. Akaona na yeye hapana, atoe eneo hili bure pasipokuwa hata shilingi moja. Na wananchi kama jinsi ulivyoona wanaendelea kujitolea kufyatua tofali, kufyeka eneo hili. Lakini mzee, endapo eneo hili labda litapungua, vipi, uko tayari kuongeza eneo lingine?
Yaani likipungua mimi niko tayari kuongeza na niko tayari kusikiliza viongozi wa wilaya wanasema nini. Bwana, na mwenyekiti wa halmashauri na yeye nampa pongezi sana na changamoto mpaka watu wananchi wanafurahia na wanasema kweli tumepata kiongozi shujaa.
Hongera sana mzee Saidi Katimle, ni kiongozi wa mfano.
Asante sana. Asante sana.
Mimi naitwa Mohamed Ramadhani Sindano, ni katibu wa mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti mwenyewe ambaye ndio Bwana Saidi Katimle.
Ndio. Naona tumetembelea eneo hili, tunaona hongereni sana kwa harakati hizi huyu mzee alivyojitolea. Lakini una maoni gani kuhusiana na ujenzi huu au katika harakati hizi?
Mimi kupitia harakati hizi nitajikita sana kwa huyu mdau Bwana Saidi Katimle kwa jitihada ambazo kawa akijitolea kwenye serikali. Kaingiza umeme kwenye kituo cha polisi, kajenga choo cha ofisi ya kata, saizi kisha toa uwanja ambao wanafunzi wajenge shule.
Lakini vipi mwitikio wa viongozi kuanzia mwenyekiti wa halmashauri ambaye ni Rashidi Magope na mheshimiwa mbunge Joseph George Kakunda? Vipi injinia alishafika hapa hata siku moja kuja kuangalia?
Alishafika kukagua tofali na amekuta tofali ziko vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Amezipongeza kwa 100%.
100%.
Vipi wananchi katika mwitikio wa kujitolea kufanya kazi, wanajitolea kwa 100%?
Wanaitikia vizuri sana, tena kwa 100%, yani bila shida kabisa,
Mwitikio ni mzuri.
ni mzuri sana.
Maoni yako ni nini?
Naomba Bwana Saidi Katimle wazidi kumuunga mkono viongozi wa kijiji, wilaya, mpaka kwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Hapa nilipo nipo na afisa elimu kata, atajitambulisha jina lake. Kaka, karibu.
Asante. Naitwa Mayunga James, afisa elimu kata, kata ya Tutuo yenye shule 5 za msingi na sekondari moja. Mzee wetu Katimle alitupatia sisi idara ya elimu eneo hili kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za serikali, kwa maana kwamba ilikuja kwamba tuna wa idadi kubwa wa wanafunzi pale shule ya msingi Tutuo. Jumla ya wanafunzi 1536 ndio wanafunzi tulionao. Hivyo kupitia vikao mbalimbali tulijadili kwamba kuna umuhimu wa kuongeza shule nyingine. Baada ya hapo sasa, katika mijadala hiyo, mwananchi ambaye ni Saidi Katimle mzee wetu alisema kwamba kama tunahitaji eneo la kujenga shule, yeye yuko tayari, na alikuja akatupatia, na jitihada zingine za kufuata miongozo ya serikali inavyozungumza tulifuata. Kwanza kabisa tuliwaleta watu wa ardhi hapa kuja kuliona eneo na kulipima. Wanandugu waliitisha kikao kwa ajili ya kupata ile hati ya makabidhiano juu ya eneo hili. Na baada ya kuliona watu wa ardhi, tuliwaita wataalamu wa elimu ambao ni wadhibiti ubora kwa ajili ya kuangalia kwamba linafaa kwa ajili ya kujenga shule au vipi. Lakini taarifa zote kutoka kwa mkurugenzi zilifika na majibu yakatuelekeza kwamba tunaruhusiwa kuja kujenga shule hapa. Wananchi baada ya kupokea taarifa hizi walishawishika na walifurahi sana na wakaanza jitihada zao kwa ajili ya kuanzisha shule. Moja ya jitihada walizoifanya ni kuanza kusafisha eneo. Baada ya kukabidhiwa, walianza kusafisha eneo. Eneo lote hili limesafishwa na nguvu za wananchi. Na baada ya hapo walianza michango ambayo ilipelekea wapate mifuko 120 ya saruji. Na mpaka sasa hivi zile mifuko ikabidi ianze kufyatua tofali. Mpaka sasa hivi kuna tofali 2300 ambazo ni jitihada za wananchi. Lakini bado wanaendelea. Wananchi wamebeba mawe, wamebeba kokoto, wamebeba mchanga. Kwa hiyo hizi ni wananchi wana moyo wa kupata hii shule, na muda si mrefu hapa shule itasimama na madarasa haya mawili. Tumepanga kwamba tuanze na madarasa mawili na ofisi moja. Tuna watoto zaidi ya 1500 ambayo ni shule zaidi ya shule ndogo ni zaidi ya 3, shule kubwa ni shule 2. Hivyo tuna imani kwamba kujengwa kwa shule hii itasaidia kwanza kupunguza idadi kubwa ya wanafunzi waliopo shule ya shule ya msingi Tutuo, lakini shule jirani iliyopo hapa Muungano na yenyewe ina wanafunzi 1530 wapo jirani, watakuja hapa. Tuna matumaini makubwa kwa shule hii itakaposimama, basi itakuwa ni kimbilio ya wananchi. Wito wangu na ombi kwa serikali, ni mambo makubwa serikali inayafanya katika kata hii ya Tutuo. Nimshukuru sana Samia Suluhu kwa haya mambo aliyoyatenda. Nina imani kwa kuanzisha hii shule hii, kama tutaiweka vizuri, serikali itaweza kuendeleza mahala ambapo wananchi wameweza kuanzisha. Asante sana.
Okay, kutoka hapa Kitunda Online TV, naitwa Kalombola Bakari. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Ciao.